TV, excellence is our signature.
Kibu Denis ni mchezaji ambaye hakuzungumzwa sana kwa baada ya sakata lake ambalo alitokea nalo kutokana na yale ambayo mambo yalitokea ndani ya klabu yake yeye pamoja na timu. Maana alisaini mkataba lakini mwisho wa siku akawa haonekani, mambo yakawa mengi kwamba ametoroka na nini na nini. Pengine unamuona Kibu aina gani tangu amerejea ndani ya kikosi?
Kibu ni kama bado hajakaa vizuri na siwezi kumlaumu, maanake timu ilikwenda pre-season zaidi ya wiki mbili wiki tatu huko, na unajua katika pre-season kumekuwa na wiki zinatengwa kwa ajili ya mazoezi. Kwa mfano timu ikienda pre-season, wiki ya kwanza inajengwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza utimamu wa kimwili kwa wachezaji. Ndio maana kunakuwa na mazoezi ya kwenda gym, beach, wapi hivyo, kujenga utimamu wa kimwili. Hapo ndio sasa mwalimu wa viungo anakuwa anafanya kazi wiki yote, anapambana ni gym wapi hivyo mpaka misuli ile iseme. Wiki ya pili ni muda wa mwalimu kuweza kutengeneza ama kutengeneza falsafa yake ile ya timu icheze katika falsafa gani. Hiyo wiki ya pili. Wiki ya tatu maana yake ndio mwalimu sasa anaanza kutafuta mechi za kirafiki ili uone je, ile falsafa ambayo mimi nimeitengeneza hapa ama kuintroduce inafanya kazi. Ndio unaona kuna mechi za kirafiki zinafanyika. Kwa hiyo awamu zote hizi, awamu ya kwanza Kibu hayupo, awamu ya pili hayupo, awamu ya tatu hayupo. Kaja hapa siku moja siku mbili, afu mechi ya kimashindano dhidi ya Pere ama APR. Sasa lazima wataona kuna kitu kitakuwa kina miss. Ndio maana hukumuona Kibu yule ambaye watu wengi wamemuona. Nafikiri kuna haja muda sahihi kuweza kufanya mazoezi mwenyewe binafsi zaidi katika eneo la utimamu wa kimwili, maana Kibu katika eneo la fiziki yuko vizuri, lakini unaona bado anajitafuta, maanake alikosa ile session ambayo wenzake walifanya. Ndio maana unamuelewa, ndio maana mwalimu anakuwa anampa dakika za kipindi cha pili. Kwenye tamasha la Simba Day aliingia na akatoka tena. Mechi ya hivi karibuni ya Yanga napo aliingia dakika za mwisho, ngao jamii hiyo. Mechi ya tatu dhidi ya Coastal Union napo aliingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaenda taratibu, anaenda kuregain. Kwa hiyo baada ya muda atakaa sawa, na bahati nzuri kwamba kuna session ambayo anafanya na walimu wa viungo. Nafikiri baada ya mechi tatu mechi nne hivi anaweza kawa Kibu yule ambaye watu wengi wamemzoea katika eneo zima la utimamu wa kimwili.
Huoni akiathirika kisaikolojia?
Kwake haiwezi kuathirika, maanake kila mchezaji lazima awe na ile hali fulani hivi ya malengo yake mwenyewe ambayo amejiwekea, na ndio faida ya kuwa na professional. Unamwona mtu kama Pacome Zouzoua aliumia yule vibaya tu na alikosa katika mechi za mwisho mwisho za robo dhidi ya Mamelodi. Jeraha ambayo kama kwa mwingine lingeweza kumtoa mchezoni, lakini haikumtoa mchezoni. Alikaa akajitathmini mwenyewe, akajiwekea malengo yake, msimu huu nifanye vipi? Muangalie sasa hivi Pacome jinsi ambavyo alivyokuwa fiti. Unaweza kusema huyu ndio aliumia huyu ama nini?
Lakini ameonekana akifanya mazoezi sana.
Hiyo ndo mwenyewe sasa ujiwekee malengo yako. Kwa hata kwa Kibu naye ni lazima aanze kujitathmini mwenyewe, ajiwekee malengo yake mwenyewe, ajitume mwenyewe ili akiingia uwanjani aende kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo ni mwenyewe, ni hilo swali kwake mwenyewe. Mimi nashangaa mchezaji anakuja hapa akamwambia, amekuja hapa kanenepa huyu. Sasa kanenepa, si uanze jitihada za wewe kupunguza unene. Yaani mpaka kwa hiyo usiposimamiwa unanenepa. Mpaka usimamiwe na mwalimu wa viungo, anza mwenyewe kuanza kukata wese, kata nini. Ndio kitu ambacho kwa upande wa Ronaldo Cristiano wakati kwa Manchester United, wenzake wanakwenda katika uwanja wa mazoezi wanamkuta shaka masaa mawili pale, kashakimbia, kashatweta. Wanamaliza mazoezi wanamwacha pale, anakaa nyingine saa nyingine moja, anapiga tena tizi. Ndio maana kunamuona na uwezo mkubwa sana. Ronaldo ana miaka 39 bado anacheza. Wayne Rooney, unajua ukichukua Ronaldo na Rooney, mkubwa nani pale? Ronaldo. Rooney sasa hivi kasha staafu na kastaafu, lakini Ronaldo anacheza mpira. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ukija kumchukua kina nani, yaani unaona jinsi gani,
Kwanza hata ukiangalia maumbile tu, yani kama Ronaldo, yani kama Wayne Rooney kashazeeka mno, yani nadhani ni mtu wa miaka 50.
maana ni kujituma mwenyewe, Kujiwekea malengo yako. Nafikiri kwa upande wa Kibu naye vile vile anaweza akajiwekea malengo kwamba msimu huu nifikie malengo yangu hapa na pale, nifanikiwe kufunga magoli fulani. Unajua hata hawa wanajiwekea msimu huu nataka nifunge magoli fulani. Kwa mfano msimu uliopita Aziz Ki alijiwekea malengo kwamba msimu huu nifunge magoli 20. Kwa bahati akafunga mpaka 21. Kwa hiyo ni malengo ambayo anajiwekea kwamba msimu huu mimi kama mshambuliaji nifunge magoli kuanzia 10. Na kweli ukifanikiwa sawa, ukipungua hapo maana yake hujafikia malengo ambayo umejiwekea. Kwa hata kwa Kibu naye anaweza akajiwekea malengo akafanikiwa, haiwezi kumtoa mchezoni. Maana yake mpira ndo ajira yake.
Naam, huyu alikuwa ni Simbauranga, amezungumza mengi hasa kutokana na mchezaji ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Simba. Kumekuwa na tetesi hizo, amemzungumzia kwa upana wake pamoja na kuitazama Simba Sports Club kuelekea kwa kuanza kwa msimu huu pamoja na michuano ya kimataifa, namna gani ambavyo huenda itafanya, lakini kubwa kizuri umefaidika na yale ambayo umeyasikia. Jina langu ni Ramadhan Amin. Cha kukusihi tu usisahau kusubscribe, kushare na comment kwenye channel ya Uba TV kwa yale mengi mazuri ambayo yanaendelea. Bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.